Sana Yanga ni klabu kubwa Tanzania, ni klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati, na ni miongoni mwa klabu ambazo zina historia kubwa sana kwenye mpira wa Afrika. Subira vizuri eh? Naheshimu viongozi wake. Narudia tena, sio kwamba siwaheshimu, na waheshimu, ila Salome, tukiwa wa kweli kabisa, yatakuwa ni maajabu na itakuwa ni historia kwenye ulimwengu wa mpira wa miguu Tanzania. Yanga hata wakitoa tu bilioni 3, bilioni 3 kumsajili mchezaji huyu
mmoja.
Narudia tena, yatakuwa ni maajabu ya mpira wa miguu na itakuwa ni historia ya kipekee, sio kumsajili tu Girumugisha. Yanga ikienda kuvunja mkataba hata wa bilioni 3 tu au bilioni 4 kwa mchezaji na kumchukua kumleta kwenye ligi ya Tanzania, kwangu mimi yule tajiri nitamuheshimu milele na milele. Mchezaji huyu huyu, acha na Girumugisha.
mmoja Yaani hiyo thamani tu,
hiyo thamani tu ya bilioni, kwa sababu ndio Girumugisha tunaenda mbali, thamani yake ni zaidi ya bilioni 10 thamani ya Girumugisha. Kuvunja tu mkataba pale Al Hilal, kwa sababu Girumugisha sio free agent, hayuko huru. Watu wanazungumza tu, na mimi sipendi kuwadanganya watu, namuogopa sana Mungu. Girumugisha kwenda kuvunja tu mkataba pale Al Hilal unapaswa kuwa na sio chini ya bilioni 10 plus. Ukizungumza zungumza nao ndo hizo bilioni 8, 9 labda unaweza kufikiria, lakini hizo bilioni 8 walishawakatalia Pyramids ya Misri, ndio walikuwa wa kwanza, mara ya kwanza walienda Pyramids na kama bilioni 6, 7 hivi, wakaambia sisi hatuuzi, bora tumtumie mchezaji sisi wenyewe. Wakaenda mara ya pili kama na bilioni 8, wakaambia hatumuuzi huyo. Sio vizuri. Sasa mimi kwa vyanzo vyangu sijaona na sijasikia Yanga wakipeleka hizo bilioni 8 kwa ajili ya kuvunja mkataba wa Girumugisha. Na ikitokea Yanga wametoa bilioni 8 kuvunja usajili nani Mkataba wa Girumugisha kwa Al Hilal, I say itakuwa ni historia ya mpira wetu, na sidhani kama kuna klabu inaweza kaja kavunja hiyo rekodi.
Mkataba. Itakuwa ni rekodi
Itakuwa ni rekodi ya mpira wa miguu wa Tanzania, kwa sababu siamini Yanga, mimi narudia, siamini kama Yanga wanaweza wakatoa hata bilioni 2 au bilioni 3 kuvunja mkataba wa mchezaji. Siamini. Bilioni hizi Siamini kama Yanga wanaweza kasitoa tu kwenda kuvunja mkataba wa mchezaji huyu, kwa sababu ya kitu kimoja.
tatu.
Haya, ushatoa bilioni 8 kwenda kuvunja mkataba wa mchezaji mmoja. Mchezaji mmoja hawezi kukupa taji la klabu bingwa barani Afrika. Sio vizuri? Mfano Salome, mimi napenda kutoa mfano iliyokuwa hai. Al Hilal wana Girumugisha, wana Adama Coulibaly, wana Mohamed Abdurrahmani pale, wachezaji karibia watatu kiwango bora kabisa. Wana Yasir Mzamil, moja kati ya mawinga wazuri sana. Ukienda kugusa thamani yao wale jamaa wote pale, unaweza kukuta sio chini ya bilioni kama hata 20 B. Wana struggle kuchukua ubingwa wa CAF Champions League, wana struggle kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Ukienda pale Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Salome, unamwona yule Brian Leon mshambuliaji sasa hivi ambaye amemtoa Peter Shalulile, sasa hivi anahangaika huko. Imetumika sio chini ya bilioni 8 kumpata. Sijui mna vizuri. Salome, pale kuna Iqraam Rayners pale Mamelodi Sundowns kuna bwana mdogo anaitwa Tashreeq Matthews, walimtoa Borussia Dortmund. Sijui unanielewa Salome. Kuna mwamba mmoja anaitwa Arthur Oliveira, sijui vizuri, Mbrazil, alichukuliwa kwa bilioni karibia 8. Yaani ukiangalia safu nzima tuseme ya ushambuliaji ya Mamelodi Sundowns pale kuna kama bilioni 40 au 36 ndio uwekezaji uliofanya wakaenda kuchukua ubingwa wa CAF Champions League baada ya mwaka 2016. Can you imagine? Hainiingia akili. Mimi kama binadamu ambao nimepewa akili timamu na zinafanya kazi 100%, akili zangu mimi timamu, Yanga watoe bilioni 8 kwenda kuchukua mchezaji huyo, alafu huyo mchezaji ndio mwenye thamani kubwa zaidi, wamlipe mshahara karibia milioni labda 90 plus, alafu wachezaji wengine wawe wa kawaida.
Mm. Mm. Mmoja.
Hainiingii akili. Kwanza nitaona ni wapuuzi.
Akili.
Wanatafuta nini?
Mm.
Klabu bingwa barani Afrika kwa kumchukua Girumugisha kwa bilioni 8. Hata wao hawana hiyo akili ya kijinga. Sio, unanielewa vizuri?
Mm.
Bilioni 8. Bilioni 8. Salome, bilioni 8. Ambayo inasemwa bilioni 8 ukiongeza bilioni 10 ndiyo bajeti ya Yanga ya usajili uliotajwa na Ally Kamwe. Kwa hiyo karibia robo tatu ya bilioni 8 inaenda kusajili mchezaji mmoja.
Ikasajili mchezaji mmoja.
Hiyo inakuingia akilini? Na itakuwa ni akili au matope? Alafu ugundue nini? It's fair. Kama wataenda kutoa hiyo bilioni 8, bilioni 9, sawa, fair play.
Mm.
Lakini utakuwa ni usajili au vitu vya ovyo kuwahi kutokea, ambao kwangu mimi naamini hivi. Si vizuri?
Mm.
Kwa uhalisia ni kwamba sijaliona mimi hilo dili kwa vyanzo vyangu na silioni likitokea. Na kama litatokea basi itakuwa ni historia aina yake, na nitawapongeza Young Africans. Hongereni sana Young Africans kutoa bilioni 8 kwa mchezaji mmoja, alafu wachezaji wengine waliobaki ni wa kawaida. Na hapo nitawasifu kinafiki na kuwasanifu.
Utasifu kinafiki.
Na kuwasanifu. Kwa sababu sioni cha maana ambacho walichoenda kukifanya. Mimi nakwambia ukweli. Kwa sababu wanatumia zaidi ya bilioni karibia 40 ngapi kuwekeza kwa ajili ya kupata ubingwa. Wewe ukachukua bilioni 8 kwa sababu tu ya kutaka sifa kupeleka pale. Itakuwa vitu vya ajabu sana kwa hii kutokea. Kwa hiyo huo usajili sidhani kama utakuwepo, sidhani kama upo, na sijui kama utakuwepo.
Mm. Mm.
Yaani sijui kwa sababu nikifikiria Young Africans wachezaji wanaowataka na mshahara ambao wanaitaka bilioni 25, bilioni ya seti milioni 25, milioni 18, milioni, alafu uje uchukue sijui Peter Shalulile ambaye pia naye anahusishwa kuja Young Africans, anataka mshahara karibia wa milioni 90.
Bilioni. Mm.
Uwe na wachezaji ambao wana milioni kwa jamani. Ni uongo uliopindukia yani.
Asante Kabwe.
Asema watu ni waongo jamani, hapana jamani. Huo ni uongo bana.
Asante Kabwe.
Hakuna hilo dili. Hakuna hilo dili.
Sawa.
Mimi nataka niwe mtu wa mwisho
Kachukue kamera.
Kuamini.
kuamini. Hakuna hilo dili.
Tunamaliza.
Asante.